Mnaongea habari ya tribalism, kila mtu akisimama, na mostly mnasema Wakikuyu, Wakikuyu, hawa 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 Wakikuyu. Nimuulize na ninamusihi, mnataka Wakikuyu waende wapi? Na ni wa nchi ya Kenya. Wakikuyu ni wakabila kama wale wengine. Leaders wa nchi ya Kenya, my MPs na senators, some of the senators, some of the MPs. Kuko mchezo ulikataliwa na ukaleta vurugu sana kutoka Butere Girls. Ilikuwa inaitwa The Echoes of War. Now I have come to understand what it means by the echoes of war. Kupiga tarubeta, kupiga drums, kupiga mayowe ndio war ikuje. Kila kiongozi akisimama anasema hawa watu hawatutishi, hawa watu hawatuambii. Are you preaching peace or are you preaching war? Leaders from all communities, are you preaching wars or are you preaching peace? Mimi nikiwa mtu wa Mungu, kuko na mambo ninaona, na siku moja Mungu akaniletea vision, because it was not a dream, it was a vision. Nikaona Nairobi ikiwaka moto na wanajeshi wako wengi sana, na hiyo video iko ndani ya my TikTok. Saa hii kila mtu akisimama akipatiwa microphone, it is echoes of war. Echoes of war. Tribe hii haifanyi namna hii, tribe hii haitupatii. Mnaongea habari ya tribalism, kila mtu akisimama, na mostly mnasema Wakikuyu, Wakikuyu, hawa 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 Wakikuyu. Nimuulize na ninamusihi, mnataka Wakikuyu waende wapi? Na ni wa nchi ya Kenya. Wakikuyu ni wakabila kama wale wengine. I came to understand what is the echoes of war means. Kila mtu na tarumbeta zake anasema habari ya vita. Mtu ukimwangalia kwa macho na body language yake, yani huyo mtu ni vita tu. Lakini a white man said this saying, and I'll quote what was quoted by a white man. And he said, if you want peace, prepare for war. It was a quote, what I have quoted, which was quoted by someone. So the Echoes of War was written by someone. And maybe God was with him in all the writing when he was what was writing the Echoes of War. Because now, where we are, everybody is echoing the war in the Republic of Kenya. Where are we heading to? Where are we heading? Where are we heading? Everybody is bitter with each another. Kila mtu amekuwa mkali kwa ule mwingine, na watu wengine wanaangalia, hata hawatoki kusema munasema vibaya. Leaders, Mnasema vibaya. Hii nchi ikiungua, nyinyi mtachukua mandege na watoto wenyu na mafamilia zenyu, muondoke nchi ya Kenya, muache watu wa Kenya wakipigana. That is not good to leaders. The leaders of Republic of Kenya from top to bottom. Hakuna mzuri kuliko ule mwingine. Hakuna mzuri kuliko ule mwingine. You are doing the echoes of war. Why can't you preach peace to the whole republic? Why can't you preach peace? Mbele yangu kama mtumishi wa Mungu, kuko kitu naona kibaya. Mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, kuko kitu naona mbele zenyu na mbele ya watu wa Kenya. Na uweke hii video mzuri kwa sababu itakuja kutumika. Mkikosa kuchunga amani ya Kenya, mkikosa kuchunga imani ya Kenya, mtakuja kusema kama tungejua hatungesema, kama tungejua hatungelifanya, kama tungejua hatungeenda hiyo njia. Lakini ole wangu, it will be too late for you. The prophet Jeremiah aliambia wana wa Israeli akawaambia, mtapelekwa nchi ya utumwa na mtakuwa hapo miaka 480. Akawaambia, wengine wakamtukana, wengine wakamsifu na wengine wakamkasifu sana. Lakini akawaambia, kama mnabii wa Mungu hivyo ndio kutakuwa. Hata mimi nitakuwa pamoja na nyinyi, tutaenda. Siku ilifika, maneno ya mnabii ikatokea na wote wakapelekwa katika nchi ya utumwa. If you don't preach war, if you don't preach peace, if you don't shun the echoes of war, the war will echo you. Mimi mtumishi wa Mungu Simon David. Mimi mtumishi wa Mungu Simon David.